Mzuri ambaye yenye tumekuwa hapa kwa ajili ya kubashiri neno la Mungu, ndugu wapendwa. Si mwingine lakini ni wenu kiongozi mdogo Rev. Pastor Gatoshi Mukwesi kwenye maike akisimamia kanisa la Uamsho Yesu ni Jibu Beteli Minembwe Sandre. Basi pamoja na hiyo ninapokea na ninakukaribisha katika jina la Yesu kwa kufata neno la Mungu ambayo utakayenifuata mbali na karibu. Nasema Mungu wa mbinguni akubariki. Na bila shaka tunasoma neno la Mungu, waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura yake ni 3 na vesi yake ya 5. Tutasoma mistari mbili tu pale. Nasema waraka wa Yakobo kwa watu wote 3 vesi yake ya 5. Twasoma katika jina la Yesu. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo misitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uwao mwili wote kwa ujasiri. Huu wawasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto wa jehanamu. Ni neno la Mungu. 8. Mbali ulimi hakuna wezaye kufunga, ni uovu usio tulia, umejaa sumu iletavyo mauti. Ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tunasoma waraka Yakobo ameandikia watu wote, na waraka huu wa Yakobo muna mambo mengi, na mbele niendelee neno la Mungu, tutaomba Mungu. Baba, ni katika uwezo wa jina la Yesu nimekuwa mbele za macho yako kiongozi, na kuja mbele ya wapendwa kwa kubashiri neno lako. Acha Mungu libariki na ubariki wote ambao watakaolisikia neno lako, lizame kwao kama nangi za mavi baharini. Neno lako nasi pia tuwe parapanda tu, uwe sauti ndani mwetu. Naliombea lakini pia nalitakasa sababu napitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ndiyo ndugu mpendwa, ni jambo nzuri na ni jambo la kusema tena asante kwa Mungu, sababu Mungu wetu ni wa ajabu ambaye mwenyewe ametuandalia siku ya leo kwamba tuwe mbele zenu kwa kuleta maneno ya Mungu. Kuna Wayakobo wengi. Yakobo ni nani huyu mwandishi? Neno Yakobo, kuna Wayakobo wanne, lakini mwandishi wa kitabu hiki ni ule petit frere, ndugu ya Yesu Kristo, ambaye mwenye aliandika waraka huu na ameuandika nyuma sana. Yeye kama vile hakuamini Yesu mbele, kwa sababu alimjua, lakini aliamini nyuma ya kufa na kufufuka, ndipo Yakobo ameokoka. Na Yakobo amekuwa mchungaji muombaji wa kanisa la Yerusalemu, na tunaona wakati ambayo kimeandikwa kitabu hii ya waraka huu ni wanafikiri kwamba ni mwaka wa 45 mpaka mwaka wa 48. Maksudi ya kufasiria hii waraka. Donc kumekuwa Yakobo mwana wa Zebedayo kwa Marko 1:19, kunakuwa Yakobo ule mwana wa Alfayo, kunakuwa Yakobo baba yake na Yuda Iskariote, kumekuwa Yakobo ndugu ya Yesu na ndiye mwandishi tumemkuta kwa Wagalatia 1 na verse yake ya 19, yule ndiye mwandishi. Leo tutazungumza namna gani huu waraka huu, shabaha ya waraka huu ni kusema pote ambapo mtakapotembea, fasi yote ambayo yenye watu wa Mungu wametawanyika, lazima watende matendo mema. Bwana asifiwe. Na Yakobo huwa amediskite akisema ya kwamba imani pasipo matendo haifai kitu, inakuwa inaharibika, lakini imani pamoja na matendo yatatenda mambo mazuri.
Na kwa waraka wa Yakobo kuna maneno karibu manne ambayo nataka nizungumze. Inazungumza maneno tano, niseme vile. Inasema mtu mwenye nia mbili na hana msimamo, ule mtu hafai. Neno la pili kwa waraka huu inazungumza namna gani hasira ya mtu haitendi mapenzi ya Mungu. Hasira mara kwa mara haitendi haki ya Mungu. Ya tatu inasema bila upendo hakuna uhusiano kati ya Mungu na watu. Hakuna, kama hakuna upendo hakutakuwa uhusiano mtu na Mungu. Sehemu ya nne inasema mpingeni shetani naye atatukimbia. Inasema habari ya kumpinga shetani na shetani naye atafanya nini? Atakimbia. Habari zingine ya tatu ni kusema maombi ya mwenye haki yana faida kubwa mbele za Mungu. Kwa ile namna tano Yakobo ameandikia wenzao ambao waliotawanyika hapa na pale, akiwaonyesha ya kwamba kwenye wanatembea, kila mtu anapotembea aige kutenda matendo mema. Bwana asifiwe. Maandiko matakatifu ni wazi. Lakini leo sasa nataka nizungumuze neno gani? Nataka nizungumuze yafuatayo. Kitu ya kwanza nitasema hatari ya ulimi na wivu. Hiyo ndiyo kichwa ya neno, hatari ya ulimi. Bwana asifiwe. Hatari ya ulimi mubaya. Hatari ya ulimi ni kiungo kidogo. Leo nitazungumza neno la kusema hatari ya ulimi, ingaruka z'ururimi zakanwa kabesha. Bwana saidie. Na jambo lingine nitakuwa zungumza hatari ya kukimbia nyuma, ya kukimbia bila kuwa na Yesu. Mtu anatembea lakini bila Yesu. Jambo lingine nitakuwa zungumza alama zifuatazo za wivu, na pamoja na hiyo lakini pia nitazungumza baraka za ulimi. Bwana sifiwe. Tukianza, ndugu mpendwa, nikitaka kuambia kwamba kuna maandiko ambayo nimesoma hapa. Inasema hivi ya kwamba tazama ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini unatenganisha. Ulimi, mwandishi Yakobo ameifananisha na mshale tu wa moto, anaifananisha na mshale wa limete, ameifananisha na moto ambaye yenyewe panachoma kidogo na choma mwingine yote. Hatari ya ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini unatenganisha. Na sababu ya hiyo watu kujilinda ulimi, namna gani utaongea, namna gani utasema, sababu ulimi ni kiungo kidogo, lakini unatenganisha. Lakini pia unakuwa na majivuno mengi. Maana nasema ya kwamba hatari ya ulimi, niseme hivi, husema bila, sehemu ya kwanza, ulimi husema bila control, bila kujichunguza, kuangalia unasema nini. Ukisha kusema, wanani ambao wenyewe watasikia, wanani namna gani wataipokea, namna gani wataiweka. Hatari ya ulimi kusema bila control inakatazwa. Na pamoja na hiyo, nimeisoma kwa Mezali sura yake ya 10 na verse yake ya 19. Sehemu ya pili inasema ya kwamba kusema mzaha. Injili ya Mathayo 12 na verse yake ya 36 mpaka 38 inasema hatari ya kusema na mzaha, black, ile inakatazwa. Yakobo anasema mukaangalie ulimi yenu, munasema mizaha ya namna gani? Ile ni hatari. Ya tatu inasema hivi, hatari ya ulimi kuchonganisha watu. Mezali 18 na verse yake ya 6, habari za kuchonganisha, habari zile zinachonganisha watu. Mtu anasema hapa, Mtu anasema hapa, anasema pale, wakati wale watu wanakutanana wanaleta shida na matatizo. Ile ni ngaruka mbi z'ururimi rubesha. Kuna mwandishi ambaye mzuri sana nampenda, ni Mezali sura yake 6 na verse yake ya 16. Anasema hivi, kuna maneno sita naamu saba na chukia Bwana, macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Anasema sisi tumekimbia. Mezali 18 vinasema ya kwamba mtu mbaya anakimbia bila mtu kumkimbiza, sababu anasema uongo. Ikinyoma kyonyene chamba yubusa kirukana umuntu kikubuza amahoro, kize kinafunga n'abandi n'abandi kikabica. Bwana turumike. Neno la tano, kuepuka ni kusema kuwa peto. Wengi wanakuwa na ile maneno mabaya. Donc fanatisme, niseme hivyo, mtu wale ambao wanaochuruza maneno bale balikosa mutai, ya kuanzisha, lakini wanachuruza bongo, wanadanganya. Ya ile ni hatari ya ulimi, sababu ulimi ni kiungo kidogo, lakini pia unatenganisha. Alama za katika ile ulimi munatoka wivu, havishari. Ulimi ikisha sema bongo, ulimi hatari zake. Kuna mambo mengine ambayo yenyewe italeta, yenyewe wanasema wivu, mlugha nyingine ishari, jalousie naonekana. Biblia inasema ya kwamba wakati tunasoma Yakobo 4 na verse yake ya 16, Biblia inasema palipo na wivu hakuna amani. Kama fasi hakuna, fasi kunapatikana wivu, maana yake pale hakuna amani. Ikirukana amahoro yale ambayo yenye inakimbiza amani ni kusema ya kwamba ni wivu. Bwana sifiwe. Bwana turumie sana. Na lazima ile alama ya wivu inapasha toka. Palipo na wivu tu hakuna amani. Ka igihugu, abantu, ikanisa, famili, hose hari shari, amashari, hakuna tamahoro haba. Hakuna maendeleo yenyewe yanaingia pale. Kandi bwicanyi burahaba parce que ni fasi ya wivu. Bwana turumie sana. Alama nyingine, hakuna uvumilivu, hakuna kuvumilia kitu wala watu. Fasi ambayo utaonekana alama ya ulimi, kama ni watu ni wadanganyifu, wanadanganya, kuna kuwa ile wivu, donke ntakwihangana kwabo, ntibaza bayihangana. Bene data, binasema ya kwamba muvumilie, vumilieni kuja kwake Kristo mpaka mwisho, sababu wakati nao ni karibu. Na ni heri mtu atakayevumilia mvua ya kwanza na ya mwisho, ule mtu ana baraka. Alama nyingine ya tatu, kuna kuwa matengano, kutengana tu, uruangano. Mwingine term tribalism, munaingia amacakubiri. Kama kwenye kuna kuwa wivu, lazima kuonekane matengano, lazima kuweze kuonekana yale kusemeana, donke kuchukiana. Yale yote yametoka katika ngarukambi z'ururimi rubesha. Bwana turumie sana. Alama nyingine ya nne, hakuna upendo, tarukundo, donge ntibakunda Imana, ntibakunda n'abantu. Muri Luka 10:17 haravuga ngo kuna mtu mmoja ambaye mwenye hajali Mungu na hajali watu. Aba bantu nabo barahaba. Zaburi ya 120 na verse ya 6 inasema Nimekaa muda mrefu nikitafuta amani, wakati nitafutapo amani wengine wanatafuta vita. Biva mu rurimi kandi biva mu kanwa k'umuntu, maanake bikubiye umutima wiwe. Imana itubabarike. Jambo la sita nasema kwamba ubaguzi wa makabila, kunakuwa ile yenyewe wanasema ubaguzi wa makabila. Nafasi kwenye kunakuwa ubaguzi wa makabila, donke hakuna amani. Bwana turumie sana. Chunga niseme matokeo ya wivu sasa. Matokeo ya wivu na ule ulimi, matokeo yake ni gani? Neno apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu na ndugu. Yesu anasema kwa Injili ya Luka 17, ingelikuwa heri mtu yule afungiwe jiwe shingoni akatupa baharini, sababu mu rurimi hariho ingaruka mbi risenya umuhana, senya igihugu, risenyera abantu. Ururimi rubesha rigaruka inshuro nyinshi, inarudia safari nyingi kwa Biblia, ile hatari ya ulimi. Ndugu mpendwa, nataka nikuulize hivi, je, ulimi yako inazungumza neno gani? Ulimi yako inabariki watu wangapi? Ulimi wako inavunja watu wangapi? Wangapi wamevunjwa moyo kwa sababu ya ulimi? Hatari ya ulimi ni kiungo kidogo, tena haina prison. Ulimi inaweza kutia mu prison central. Ulimi inaweza kukimbiza nchi. Ulimi inaweza kuachisha maproje zako sababu ya kusema sema. Kinywa, hatari ya kinywa ya kusema mubaya. Rero kwatura nabi nako ni kubi, kandi umuntu atuye neza Imana imuheze umugisha. Haleluya. Kandi watuye nabi Imana ikubona ukundi, ndetse n'abantu bakubona ukundi. Kandi Yesu yaravuze ngo umuntu biri avuga gukanwa kiwe, ndetse ntibiba biri gukanwa, biba biri bikubiye mu mutima wiwe. Niyo mpamvu mwene data mujifunze kusema mzuri, kuongea mzuri, kusema mzuri. Bwana asifiwe. Acha leo tujifunze kuzungumza mzuri. Inasema ya kwamba tafuta sana ile kwa bidii kuwa na amani na watu wote, abandi bose baheze umugisha. Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Ibrahimu, atakaye kubariki katika ulimi kunatoka baraka na katika ulimi kunatoka pia laana. Mungu anamwambia Ibrahimu, atakaye kubariki nami nitambariki, atakaye kulaani nami nitamlaani. Anamwambia panda mbili, anapanda kilima, anamwambia nimekubariki, tazama hata na watoto wako ni wengi mno wale utakao wazaa kiroho, tazama nyota, tazama mchanga. Yaravuze neza. Bwana asifiwe. Hatari nyingine ya ulimi, kusema uongo. Mezali 10 ile 6:16 inasema hatari ya kusema uongo. Muntu akabesha kabeshe kinyoma cyambaye ubusa, ariko abandi baswa bakamukubitira amashi, banamupigia mikono sababu anadanganya. Ona, naonaka watu wengi ambao wenyewe wanafika kwa makanisa banadanganya, wanasema eti mimi nitatoa hii, mimi nitafanya hivi. Bakikutana hata mwenyewe anasumbuka, anamwambia nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, unamwacha katika maespari zenye hazitatimia. Hatari ya ulimi, hatari ya ulimi, kusema uongo, kusema uongo. Siku moja Mungu anamuuliza Kaini, Kaini we Kaini, ndugu yako iko wapi? Ya hanaza danganya na baluka, anasema mimi si mchungaji wa ndugu yangu. Unamjua wapi ndugu yangu ni nani? Mungu anamwambia tu kesio moja, muzamwirinda abantu benye banakwazikia bure timukabatindeho, parce que muri bo baba bari ubusa, tacho kiba kiri ndani. None ntugakwazike, usikwazike na mtu ambaye mwenye anadanganya na anakwazikia bure, usikawie kwa sababu na ndani yake ni bure, hamna kitu. Sinzi nimba ako kantu nimba mukumvise.
Ariko muraza kwegera abandi zenda murakamenya kandi mukurikiya cyane hano. Binasema ya kwamba pamoja na hiyo kusema uongo, Yohana 8 na versi yake ya 4 ya 44 inasema kama shetani ni baba wa waongo wote, amedanganya sana. Siku moja Mungu anamuuliza Adamu saa 9, Bwana anamtembelea magharibi kwa bustani ya Edeni, anamuuliza Adamu, Adamu, uko wapi? Na Bwana tusaidie. Nataka nimalize nikisema kwamba laana zinatoka kwa vinywa vyako: kusema uongo, kuiba na kuua. Zile ni malaana kuu ambazo nataka nikutangazie leo mpendwa. Nataka niseme hatari ya ulimi, na ulimi yako unapaswa kuikontrole. Biblia inasema ya kwamba mbele useme utazungulusha ulimi yako mara 7 kwa kinywa chako kusudi uone kuvuka. Sababu kisha sema ile ulimi hawataifunga, itabaki hata unaenda muprizo, ulimi itabaki ulimi, tatembea. Na tena ni kama mshale ambaye inachoma watu. Mtu mmoja anasema he, mwingine akisikia atasema he, mwingine akisikia he, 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 mwingine akisikia he. Ile neno tu, neno moja wakisha idevelope inazala mambo mengi. Wewe unaweza kuzalia mchoko, wewe unaweza zalia nchi mchoko, wewe unaweza zalia societe mchoko, lakini control ulimi yako na Mungu wa mbinguni akubariki. Acha maneno ya Mungu leo jioni ibaki kwako na kwetu. Amen. Barikiwe na Bwana.